Mtu mmoja ambaye ni mlemavu wa kusikia na kuongea anauguza majeraha katika hospitali ya kimishenari ya St Marys Mumias baada ya kudaiwa kupigwa na maafisa wa polisi mjini Shianda. Violet Auma anaarifu zaidi.
Ni katika hospitali hii ya St Marys Mumias ambapo mtu mmoja amelazwa kufuatia kile kisa kinachodaiwa kuwa aliweza kujeruhiwa na maafisa wa polisi hiyo jana, maafisa walipokuwa wanazunguka kuhakikisha kuwa kila mmoja yuko nyumbani kulingana na ile kafyu iliyoagizwa na serikali. Mmoja huyo anayedaiwa kuwa aliumizwa vibaya sana ama aliweza kujeruhiwa vibaya sana ni mtu ambaye hasikii, na ni swala ambalo limeweza kukashifiwa na wenyeji. Hivyo basi pia familia yake ya karibu wakiitaka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa mtu wao ama jamaa wao anaweza kupata haki.
How come unaweza piga mtu mwenye asikii wala aongei na mmempigia karibu na boma kwao, karibu na penye anaingia kwao, sasa si kwa market ama ana zoom anatembea.
Unatwangwa, unatwangwa. Sasa pia tunalia, serikali tusaidie.
Kufungua mlango nikaona watu wanakimbia na yeye mwenyewe ameanguka chini, damu inatoka mingi. Nikashindwa nini yenye inaendelea, na watu wanaenda mbio. Nikamuuliza nini mbaya, akaniambia ni yeye aongei. Aliniambia tu hao wananichapa, wamenitolesha kutoka huko nikikuja.
Under our constitution, the protection from inhuman and degrading treatment is an underogable right. The police cannot be justified in the use of force against civilians.
Ni swala pia ambalo kulingana na aliyemhudumia hapa katika hospitali ya St Marys Mumias, anasema jamaa huyo aliweza kufika dakika chache baada ya saa 1 na alifika na majeraha akitokwa na damu, akafanyiwa huduma ya kwanza kabla ya kupewa matibabu zaidi.
Actually, on the head there was a deep cut. So first aid was done. The patient was sutured. By the time he came in the facility, he had regained consciousness. So they stitched the cut, they dressed him, and he was brought in the ward for management.
Taka sheria ichukua mkondo wake. Mwenye alifanya hiyo kitendo lazima sheria ifuate vile inafaa.
Kulingana na OCPD Mumias Mashariki David Ndirangu amesema kuwa jamaa huyo ambaye alihusika ama afisa wa polisi aliyehusika katika kisa hicho atachukuliwa hatua.
Tumeweza kupata some close reads ya most probably wale officers ambao walihusika, na hivi sasa tutafanya identification parade. Ile mgonjwa ambayo tunangojea kutoka hospitali, tutafanya identification parade, na sisi wenyewe tumejaribu kupata some close crucial reads.
Kwa sasa jamaa huyo yuko hapa katika hospitali ya St Marys Mumias akiendelea na matibabu zaidi. Kutoka hapa sina la ziada, narudisheni kwenu studio. Naitwa Violet Auma.